Kuna uhaba wa dawa ya Septrin ambayo inatumika pamoja na dawa za kupunguza makali ya virusi vya HIV, yani ARVs, pamoja na kuponya maradhi yanayotokana na ukosefu wa kinga mwilini. Uhaba huu unahatarisha maisha ya watu wanaoishi na virusi vya HIV, hususan wale wa mapato madogo madogo. Mwanahabari wetu Charity Mwangi alizungumza na baadhi yao katika mtaa wa mabanda wa Kibra na kutuletea taarifa ifuatayo.
Zipporah Hamlet Atieno alipata virusi vya HIV alipozaliwa. Anaonekana mwenye nguvu na furaha, lakini amepitia mengi kwa sababu ya unyanyapaa.
I started this medicine when I was at months. I was very small at that time, and I came to know my status in class 4 of when there was a camp in that school. And due to that, I just accepted it because I could not do anything because it is my life.
Anategemea dawa za ARV pamoja na Septrin kwa muda mrefu, lakini sasa uhaba wa Septrin umemtia hofu.
Hizo Lamivudine na Zidovudine hizo za chupa haziwezi mezeka bila Septrin. Septrin inafanya mwili yako iwezi kuwa sick like the STIs, OIs, herpes zoster, hizo ugonjwa zote Septrin inajaribu kuprevent.
Hapo awali wangepata dawa hiyo bila malipo, lakini sasa wanalazimika kununua kwani wamefahamishwa kuwa kuna ukosefu wa dawa hiyo katika kliniki za serikali.
Life is not easy without it. Mi hadi sometimes hulia nasema guy, hii 2020 hata inaweza isha kaa siko, cause naweza kuwa na meza hizi zingine but without Septrin nothing, cause nikiangalia sahii niko healthy hivi ni juu ya Septrin.
Yeye pamoja na mama yake wanaishi na virusi. Hali yao ya uchumi ni ya chini, hivyo changamoto ipo ya kununua dawa hiyo muhimu kwa maisha yao.
Tunanunua na of which sahii niko na single mother na pia yeye anameza dawa kama mimi, na si ati ako na ile nini kazi stable, ni hustler tu.
Ni dawa ambayo inategemewa kwa sana na watu wanaoishi na virusi vya HIV. Dawa ambayo ikikosekana inaweza sababisha maafa kwa jamii. Mama Margaret pia anapitia haya. Anatayarisha uji ambao atalisha watoto wake kama chakula cha jioni.
Sasa inabidi tumeze hiyo nini ARVs peke yake, tuachane na mambo na Septrin, na ni ngumu.
Hata yeye ana wasiwasi kwamba ugonjwa wa korona unahatarisha zaidi maisha ya watu wanaoishi na magonjwa mengine.
Mtu kama mimi hivi siwezi nikatembea huku nje, naogopa. Juu first niko HIV positive, niko asthmatic. Sasa hizo vitu zote ziko kwa mwili moja. Sasa corona ikiingia, je, nitapigana na vitu tatu?
Margaret anajaribu sana kujikimu kimaisha, lakini kwa sasa hali si hali kwa sababu ya janga la korona.
Wa matajiri wamejifungia, wanasema sasa hii tungoje mpaka corona wakati wenye itafanya nini itaisha ndio tuingie. Na sasa uko na watoto kwa nyumba wanataka wakule.
Wakazi hawa wanaiomba serikali kutatua uhaba ulioko. Lakini kwa haya yote, serikali ingali kimya. Charity Mwangi, NTV.